Itakayokuletea habari za kitaifa, kimataifa, biashara na zile habari za michezo na burudani. Jina langu ni Chungarunza, kama kawaida nipo siku na Flora Mwano.
Na mchunga mtazamaji pia anaweza kupata matangazo haya kupitia app ya TBC Live mara baada ya kupakua app hiyo kutoka Google Play Store au App Store. Na tuanze na habari za kitaifa. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amekagua mfumo katika visima vitatu vya gesi asilia mkoani Lindi na kueleza kuridhishwa na kasi ya uunganishaji gesi hiyo kutoka katika visima hivyo hadi kwenye kiwanda cha serikali cha uzalishaji gesi asilia.
Dr. Kalemani amesema lengo la ziara hiyo ni kukagua hali ya upatikanaji wa gesi asilia na mfumo wa uunganishaji gesi hiyo kutoka kwenye visima vitatu hadi kwenye kiwanda cha serikali cha uzalishaji wa gesi asilia. Taarifa kamili na Moses Salile kutoka huko Lindi.
Ni ziara ya Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani katika eneo la visima vya gesi asilia vilivyoko eneo la Songosongo mkoani Lindi. Baada ya kukagua visima hivi, Waziri Kalemani akaelezea namna wizara ilivyojipanga katika kuhakikisha gesi asilia inaongeza thamani katika ujenzi wa uchumi wa viwanda.
Sasa nimetembelea hapa kwa mambo mawili. La kwanza, tuliamua kujenga mifumo ya kuweza kuunganisha vile visima vilete gesi sehemu moja. Na huu mtambo unaleta gesi kutoka kwenye visima vyote vitatu. Na lengo lake lilikuwa ni kuimarisha na kurahisisha usimamizi wa gesi inayozalishwa. Sasa zoezi hilo lilikamilika tangu mwezi Mei mwaka huu na lilianza tangu mwaka jana. Lakini kazi ya pili ilikuwa ni kuweka mfumo wa kielektroniki ambapo gesi ikiingia, kwa sababu sisi pia tunatumia gesi kwenye kuzalisha umeme. Kwa TPDC anamuuzia pia gesi TANESCO. Tunataka tujue hiyo gesi ambayo kwa anamuuzia TANESCO ni sahihi. Yeye haibiwi, lakini pia na TANESCO haibiwi. Kwa hiyo tuliweka metering system hapo ambayo ni electronic. Nilikuwa najaribu kucheck kama imekamilika na nashukuru kwamba na yenyewe imekamilika. Kwa hiyo napongeza TPDC na wadau wengine kwa kukamilisha hilo.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC, Mhandisi Kapuulya Musomba, amesema shirika hilo litasimamia na kuhakikisha gesi asilia inaleta manufaa kwa taifa.
Ili kwamba gesi ambayo tunategemea kununua kutoka Songosongo kwa Songas na Pan Africa iwe sasa na matakwa ya kisheria, lakini kwa manufaa ya taifa letu hili. Na tupo hapa kwa ajili ya kuona kwamba tunahakikisha tunafanya vyema hivyo ili tuweze kuwa huduma kwa Watanzania.
Serikali ya awamu ya tano imejikita katika uchumi wa viwanda ambayo inahitaji nishati ya umeme endelevu. Moses Salile, TBC, Lindi.
Jaji Mkuu mstaafu Othman Chande amesema mgongano wa kimaslahi katika utumishi wa umma unaweza kuwa chanzo cha taswira mbaya kwa nchi.
Jaji mstaafu Chande ametoa kauli hiyo jijini Dodoma katika mjadala uliolenga kukabiliana na mgongano wa maslahi na haki za binadamu. Mwandishi wetu Victoria Patrick na taarifa kamili.
Katika kuelekea siku ya maadili na haki za binadamu jijini Dodoma, wajumbe kutoka taasisi na mashirika ya umma wameshiriki majadiliano katika mada tatu zilizowasilishwa ikiwemo ya changamoto ya mgongano wa maslahi katika utumishi wa umma. Mada zilizowasilishwa ni pamoja na matumizi mabaya ya madaraka na rushwa nchini, ulinzi na haki za binadamu na mgongano wa maslahi na mgongano wa maslahi katika utumishi wa umma, ambapo Jaji Mkuu mstaafu Othman Chande amebainisha athari za mgongano wa maslahi katika kutoa haki.
Pamoja na ugumu wa kutokomeza kabisa migongano ya maslahi kama itakavyojitokeza kwenye mjadala wetu, nadhani migongano ya maslahi ni lazima idhibitiwe, isimamiwe na ibainishwe kwa namna moja au nyingine.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika ametaja mikakati ya jinsi ofisi yake itakavyopambana na mgongano wa maslahi, huku kamishna wa maadili ya utumishi wa umma Harold Sekela akizungumzia hati ya uadilifu kwa watumishi.
Moja katika mambo tunapambana nayo kwenye wizara yangu, tunapambana nayo TAKUKURU, ni swala la mgongano wa maslahi. Kwa mfano, diwani haruhusiwi kufanya biashara na halmashauri yake. Mwenyekiti wa halmashauri, mimi mbunge jimboni kwangu siruhusiwi kufanya biashara na halmashauri yangu.
Inawezekana kwa wengi wetu ni wepesi kukiri mbele ya rais, lakini hatuyatekelezi.
Nao wakuu wa taasisi na mashirika ya umma wameeleza namna uwajibikaji katika mgongano wa maslahi na haki za kibinadamu.
Ipo haja kubwa ya sisi tulio katika taasisi mbalimbali za umma na watumishi wa umma kwa ujumla kutambua umuhimu wa maadili.
Kama tutaacha rushwa iendelee, mpango mzima huu wa serikali ya awamu ya tano na malengo yake ya kuwaletea wananchi maendeleo hautaweza kufikiwa.
Mwendeshaji wa majadiliano haya ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Daktari Ayubu Rioba, ambaye anasema ili kukomesha migongano ya maslahi ni lazima kuwepo na utashi wa kisiasa na matumizi ya sheria.
Zipo sheria sio moja, zipo sheria kadhaa ambazo zina guide haya masuala ya uadilifu, kuanzia ya PPRA, ya TAKUKURU na ya maadili, utumishi wa umma. Tunachokiona kinaongezeka, kuna msukumo zaidi hasa katika utashi wa kisiasa kusema sasa hapana, tuchukue hatua.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Rais Dr. John Magufuli amefanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu mstaafu wa idara ya usalama wa taifa Apson Mwang'onda Ikulu jijini Dar es Salaam.
Baada ya mazungumzo hayo, Mwang'onda amemshukuru Rais Magufuli kwa kukubali ombi lake la kumwona na kuzungumza naye na kumpongeza kwa uongozi wake mzuri unaochochea kasi ya maendeleo hususan katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo.
Mambo ambayo yamenikuna zaidi ni swala zima la umeme, ujenzi wa miundombinu ya umeme, na hasa dhamira ya serikali hii kuongeza kiwango cha umeme katika gridi ya taifa kwa kujenga Stiegler's Gorge. Hii ni hatua kubwa sana, inaweza kuonekana ni ndogo lakini ni kubwa sana, kwa sababu maendeleo ni lazima yaambatane na nishati ya umeme, na unapotaka kuanzisha viwanda, viwanda lazima viwe na umeme wa uhakika.
Ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali ya awamu ya tano ili itekeleze mipango yake kwa ufanisi na kwa manufaa ya taifa.
Na naibu waziri wa kilimo Innocent Bashungwa ameipa siku 3 bodi ya pamba Tanzania kukamilisha hitaji la mbegu ya zao hilo mkoani Simiyu kabla ya msimu kuisha.
Naibu Waziri Bashungwa ametoa agizo hilo katika kijiji cha Kilalo wilayani Bariadi wakati akizungumza na wananchi wa kijiji hicho. Taarifa kamili anayo Pascal Michael kutoka Bariadi, Simiyu.
Ziara ya naibu waziri wa kilimo Innocent Bashungwa mkoani Simiyu inaanzia katika kijiji cha Kilalo, lengo likiwa ni tathmini ya upatikanaji wa mbegu ya pamba kwa wakulima. Naibu waziri Bashungwa amesema bodi ya pamba inapaswa kusambaza mbegu kabla ya msimu kumalizika.
Tumia muda huu, ikiwezekana nikuache hapa hapa Bariadi. Nataka ndani ya siku 3 nisikie mkulima amekosa mbegu. Kwa hiyo AMCOS ya Ihumilo, bainisheni mnahitaji mbegu kiasi gani, nisimamie bodi ya pamba ndani ya siku 3, kila mkulima anayetaka kulima awe na mbegu tayari.
Meneja wa bodi ya pamba kanda ya Ziwa Jonas Bwahama ameahidi kutekeleza agizo hilo.
Kuunda timu ya kikosi kazi ambayo inasimamia mbegu zinazokuja Bariadi. Leo zinatoka tani 130 kuingia wilaya ya Bariadi. Kwa hiyo kwa maana nyingine, wakulima ni waondoe wasiwasi, mbegu zinaendelea kuja, kila mmoja wenu atapata mbegu.
Kisha akaigeukia taasisi ya utafiti wa viuatilifu nchini TPRI katika kuhakikisha udhibiti wa wadudu waharibifu wa zao la pamba msimu huu wa kilimo, huku mkaguzi wa taasisi hiyo Richard Dastani akihakikishia upatikanaji wa viuatilifu bora.
Kila viuatilifu vinavyokuja hapa nchini vinakuwa vina ubora unaotakiwa. Sasa sema mbele ya wananchi hawa utakayoyasema, Lazima unihakikishie kwamba utayasimamia. Siku nikirudi hapa nisikie mwananchi yote analalamika kwamba viuatilifu vilivyokuja hapa havikufanya kazi.
Naomba niwaeleze wazee wangu, baba zangu, mama zangu na vijana wenzangu kwamba viuatilifu mtakavyoletewa safari hii, mtaletewa viuatilifu ambavyo nyinyi wenyewe hamtakuwa na shaka navyo, vitakuwa vinaua.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Simiyu Festo Kiswaga amesema mkoa huo unatarajia kuzalisha pamba maradufu mwaka huu kwa lengo la kukidhi mahitaji ya soko.
Kwamba tukiboresha upatikanaji wa mbegu na viuatilifu kwa mtu mmoja mmoja hapa, maana yake ni kwamba tuta double tena, maana tumetoka kilo milioni 70 kwenda milioni 114, kwa sababu wizara imeamua kwenda kabisa kwa wakulima kuzungumza nao na kusikiliza matatizo. Maana yake mimi nina imani hata hili tatizo la mbegu litaenda kuishi.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Baadhi ya wanaume mkoani Kigoma wamelalamikiwa kwa kutumia muda mwingi kukaa vijiweni kucheza bao na kunywa kahawa nyakati za kazi, hali inayosababisha wanawake kuachiwa majukumu ya uzalishaji mali na kuhudumia familia.
Hayo yamebainishwa na wanaharakati wa masuala ya jinsia katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia yaliyofanyika katika kijiji cha Kabanga wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Mwandishi wetu Egidius Audax na maelezo zaidi.
Ni utamaduni kwa wanaume wengi hususan vijana mkoani Kigoma kukutana katika vijiwe, kubadilishana mawazo, kucheza bao huku wakipata viburudisho. Utaratibu huu kwa namna moja au nyingine unaongeza mahusiano katika jamii, lakini sintofahamu ikibaki kwenye familia zao kutokana na wanaume hawa kutumia muda wa kazi kukutana vijiweni badala ya kushiriki shughuli za maendeleo.
Baadhi ni kweli wanacheza bao wakiwa hawajafanya kazi yoyote ile, na baadhi wengine wanakuwa wameshatoka mashambani kwenye shughuli zao.
Tabia hii ya wanaume kukaa vijiweni muda wa kazi imesababisha mkoa huu kuingia katika orodha ya mikoa inayokithiri kwa vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa kushika nafasi ya 4 kitaifa.
Wanawake sana sana mara nyingi ndio wanafanya biashara ndogo ndogo, wanatembeza matunda, samaki na pia ndo wanaenda shamba. Lakini inapokuja kwenye kile kipato kwa wakati wa kutumia, unakuta kwamba baba ameenda huko kushinda labda kwenye vijiwe vya kahawa au wanapiga tu kwenye vijiwe vya ambavyo wanakuwa wana mijadala mbalimbali au wana mazungumzo yao ya wenyewe, wanasema ni vijiwe vya wanaume, vijiwe vya kahawa. Lakini akirudi anataka kipato kile kile ambacho mama amekipata tena, kisha aweze kumgawia ili aweze kwenda kutumia.
Lakini ili kujiridhisha ukweli wa haya, TBC ikazungumza na baadhi ya wanawake kujua kama kuna matukio ya unyanyasaji yanayosababishwa na vitendo vya wanaume kutojihusisha na shughuli za kiuchumi.
Ukatili ambao nimewahi kushuhudia kwa akina mama, mama anajitoa mhanga kutafuta biashara mbalimbali ili kutunza ile familia, lakini mama anapotoka kwenye shughuli zake na kwenda nyumbani anashambulia ni kichapo kikubwa na kutupa kama mbwa jalalani na kipigo kama kutoka kwa mabwana zake.
Mimi nimeshuhudia dada yangu akifanyiwa ukatili na mume wake, akilazwa nje na katoto kachanga, halafu kuna kipindi anapigwa na kuachiwa majeraha hadi anaenda hospitali kulazwa.
Ni hali ambayo imegusa wadau wa masuala ya wanawake duniani katika kipindi hiki cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na kuja na mbinu za kutokomeza tatizo hilo.
Hii inahusisha kwamba watoto wa kike waende shule, ndoa za utotoni zipungue, michango ya kina mama itambulike na waweze pia na wenyewe kushirikishwa katika maamuzi mbalimbali.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Naam, wajumbe wa kamati ya ushauri ya wilaya ya Ikungi mkoani Singida wameridhia hoja inayotaka kukamatwa na kushtakiwa kwa wanafunzi wa kike wanaopata ujauzito na wanaume wanaotuhumiwa kuhusika na ujauzito huo.
Wametoa kauli hiyo katika kikao cha ushauri cha wilaya baada ya kubaini kuwepo kwa zaidi ya wasichana 50 waliopata ujauzito katika kipindi cha mwaka jana na mwaka huu. Leonard Manga anaripoti kutoka Singida.
Ndio maana wengine huwa wanauliza.
Swala la mimba kwa wanafunzi wa kike limeendelea kukua mwaka hadi mwaka licha ya jitihada zinazofanywa na serikali. Wajumbe kikao hicho wamedai kuwa watoto wa kike wanaopata ujauzito wamekuwa chanzo cha kuvuruga kesi na ushahidi Pindi wanapotakiwa kutoa ushahidi mahakamani, hali ambayo inasababisha idadi kubwa ya kesi kukwama.
Unakuta mtoto anataja mtu aliyemtia mimba baada ya kibano pale kwa mkuu wa shule, lakini ashatoka pale akitoka kwenye vyombo vingine tayari anabadilisha, anasema mimba imetoa na mtu wa lori.
Jamii inairushia mawe vyombo vya sheria ikidai kuwa vimeshindwa kutekeleza wajibu wake.
Lakini jua katika kutoa, katika unapoyafikisha sasa, yanachukua mlolongo mrefu sana.
Vyombo vya sheria vinadai kuwa katu havihusiki na kukwama kwa kesi hizo.
Lakini kimsingi kesi zile zinaharibiwa sana na ushahidi.
Na bado pale wakunyoshea kidole sio mahakama. Mtu anaweza kakila hapa akasomea pale shtaka kagoma akasema sio kweli.
Wale tukaanza kusema basi tusubiri siku ya kuitwa mahakamani kuja kutoa ushahidi. Huku nje story imeshabadilika, mara utaambiwa yule binti ameshatoroka.
Baada ya mvutano, hatimaye kikao hicho cha ushauri kikatoa maamuzi.
Lazima tufike mahali tuwe wakali, tutafute namna ya kuweza kuhakikisha jambo hili linakuwa.
Wahusika wote wawili, mtoto wa kike na kijana aliyesababisha ujauzito, wote wafikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Baadhi ya wanafunzi wanadai kuwa lipo jambo la ziada linalohitajika kufanywa na serikali na jamii kwa ujumla ili kutatua tatizo la mimba shuleni.
Mimi naona kwa upande wangu serikali angalie kwa upande wa pili kwamba mtu aliyempa mimba na aliyepata mimba tu kupelekwa polisi sijui mahakamani sio, yani bado haijatatua tatizo bali imeongeza tatizo. Angalia kwanza chanzo na mbinu, yani miundo mbinu waiboreshe, kwa mfano kutengeneza hostel na vitu kama hivyo. Mtu akiwa anakaa hostel anakuwa na muda mwingi sana, yani vitu vya hivi mitaani mitaani, anakuwepo a concentrate sana, ana concentrate zaidi katika kusoma kwa sababu muda uko limited sana.
Mwaka 2017-18 wanafunzi 51 wilayani Ikungi wamepewa mimba, ambapo kesi 4 tu ndio zipo mahakamani, kesi 19 zipo polisi kwa upelelezi na kesi 28 zipo kwa watendaji wa kata. Lina Dimanga, TBC, Singida.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Tixon Nzunda ametoa mwezi mmoja kwa halmashauri zilizopo katika mradi wa kuboresha ufundishaji katika shule za msingi EQUIP zilizobadilisha matumizi ya fedha za mradi huo kuzirejesha haraka.
Nzunda ametoa agizo hilo mjini Morogoro katika kikao kilichowakutanisha wakurugenzi, maafisa elimu wa mikoa na wilaya na maafisa mipango wa halmashauri za mikoa 9 waliokutanishwa kwa ajili ya kujengewa uwezo wa utekelezaji wa mradi huo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Ni kikao cha watendaji wa mradi wa kuboresha ufundishaji katika shule za msingi EQUIP, ambapo naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI Tixon Nzunda amewaagiza watendaji hao kuhakikisha fedha zinazotolewa na mfadhili zinafanya kazi iliyokusudiwa.
Fedha zile lazima zirudi kabla ya tarehe 1 mwezi wa kwanza ili zitumike kwa kazi zilizokuwa zimepangwa. Vinginevyo, kwa kuwa wapo waweka hazina wa halmashauri ndio wamepewa dhamana ya kulinda mali na fedha za umma, watawajibishwa mmoja mmoja.
Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Ave Maria Semakafu akaonya maafisa elimu wanaorundika wanafunzi wasiokuwa na vigezo katika kidato cha kwanza kwa minajili ya ushindani, huku mratibu wa mradi huo Steven Muyamba akifafanua zaidi juu ya mradi huo.
Kuta wanafunzi 10, 20 eti hawajui kusoma wala kuandika, waliingiaje kidato cha kwanza? Na pili, sawa, wameshaingia kidato cha kwanza, tumeona hawana uwezo. Kwa nini tuendelee kuwaweka watu ambao walitakiwa wawe wanasomea stadi za KKK, mmewashikilia kwenye kidato cha kwanza? Baada ya miezi mitatu muhakikishe wale wasiostahili wameingia kidato cha kwanza na hawastahili wawe wametoka. Tunakufa na maafisa elimu.
Tanzania inaendeshwa na Cambridge Education ambao wanafadhiliwa na serikali ya Uingereza na UK Aid, na serikali ya Uingereza ndio iliyowapa ufadhili serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuboresha elimu ya msingi kwa mikoa 9 ya Tanzania ambayo awali ilikuwa haifanyi vizuri katika taaluma.
Na katika kikao kingine cha wenye viti na makatibu wa chama cha walimu CWT kutoka mikoa yote, naibu katibu mkuu huyo amewataka wajumbe hao kusaidia kudhibiti utoro wa walimu.
Mdhibiti utoro wa walimu wenzenu walioko kule shuleni, maana moja ya vitu vinavyosababisha taaluma kushuka kwa mujibu wa tafiti sahihi zilizofanyika, moja ni utoro wa walimu shuleni. 14% kila siku kwenye almost kila shule hawapo
Wa CWT Lea Ulaya akazungumzia madai mbalimbali ya walimu.
Maafisa utumishi ambao wanashiriki moja kwa moja katika kushughulikia masuala ya walimu kule walipo, wako chini yako. Ni namna gani tunaishi na hawa maafisa utumishi ili kuhakikisha maafisa utumishi hawa wanatenda haki kwa walimu wetu kupitia viongozi hawa walioko mbele yako?
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Na mtazamaji, taarifa tulizozipata hivi punde kutoka chumba chetu cha habari zinasema kuwa Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali wa taasisi za umma. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu inasema katika uteuzi huo Rais Magufuli amemteua Pius Msekwa kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya na Zakia Meghji kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya.
Aidha, Rais Magufuli pia amemteua Profesa Esnat Chagu kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC, wakati Dr. Samuel Gwamaka akiteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa NEMC. Wengine walioteuliwa ni Meja Jenerali mstaafu Michael Isamuhyo kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la madini la taifa STAMICO na Profesa Gaspar Mhinzi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli yaani PURA. Uteuzi huo unaanza mara moja.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuelekee huko Dodoma ambako naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Richard Mkumbo amewataka wataalamu wa ununuzi na ugavi nchini kuwa waadilifu ili kujenga uzalendo wanapofanya manunuzi ya 80% ya fedha za serikali na kusaidia kuipeleka nchi katika uchumi wa kati.
Akizungumza kwa niaba ya waziri wa fedha wakati wa kufunga kongamano la 9 la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi zaidi ya 687 jijini Dodoma, Mkumbo amesema nje ya taaluma yao ya ugavi, wataalamu hao wanatakiwa kutumia uzalendo ili fedha za serikali ziweze kutumika kwa tija iliyokusudiwa. Taarifa kamili huyo hapa Stanley Ganzel.
Siku ya pili ya kongamano la 9 la wataalamu wa ugavi na ununuzi, kikubwa kinachojadiliwa, mjadala ulioibuka ni namna gani wataanza utekelezaji wa manunuzi kwa njia ya mtandao, yaani e-procurement, ambapo watoa mada wanasema katika nchi zingine zilizoendelea hiyo kitu inawezekana, lakini wale wataalamu wanasema haiwezekani kwa sababu ndani ya siku mbili unawezaje kufanya manunuzi kwa njia ya mtandao wa kompyuta.
Mfumo wa sasa tulionao unakuwa ni mgumu au una facilitate kwa kiasi fulani kuwepo kwa miamala ambayo inaleta mashaka na hivyo kusababisha pawepo swala la ufisadi.
Lazima tujitahidi kuitekeleza. Lazima vyuo vikazanie kufundisha e-procurement kwa sababu ili tuongeze transparency, ili tuongeze efficiency, ili tupunguze gharama.
Kwanza inapunguza vitu vingi, inapunguza utumiaji wa makaratasi mengi, inasaidia kwenye utunzaji wa kumbukumbu na vile vile inarahisisha mfumo.
Ndipo ulipowadia wakati wa kutoa msimamo wa serikali katika utekelezaji wa sera ya manunuzi ya umma kwa njia ya mtandao uliotolewa na mwenyekiti wa bodi ya manunuzi na ugavi Sister Dr. Helen Bandio na mtendaji wake kaimu mkurugenzi mtendaji Godfred Mbanyi.
Ajue kwamba katika enzi hizi, enzi za teknolojia, anahitaji sana kuwa na weledi, kuweza kufanya mambo mbalimbali. Siku hizi mtu aweza akasema mimi ni secretary, akaishia hapo.
Malengo makuu ya serikali ni pamoja na kurahisisha mchakato, lakini pia kupunguza ule muda unaotumika katika mchakato wa manunuzi, lakini pia na kupunguza gharama zinazotumika katika mchakato mzima.
Kikubwa walichozungumza ni namna gani wataanza utekelezaji wa manunuzi kwa njia ya mtandao wa kompyuta, yaani e-procurement. Ni utaalamu mpya, teknolojia mpya inayotakiwa kutumika na hawa wataalamu ili kuweza kuangalia fedha za serikali ziende katika malengo yanayotakiwa na sio katika watu ambao wanafuja fedha za serikali. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Stanley Ganzel wa TBC.
Na taarifa yake Stanley Ganzel kutoka Dodoma inahitimisha habari zetu za kitaifa katika taarifa hii ya habari. Na kama tulivyokueleza awali ni kwamba unaweza kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari na siku kusomea. Basi huu ndio wakati wake mwafaka, Na moja kwa moja anaanza naye hapa Makula James kutoka Bariadi kule.